Aliyekuwa msanii wa Diddy Puff Daddy chini ya Bad Boy Records aitwaye Mark Curry ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 53. Weekend iliyopita alienda live kupitia Instagram na kufunguka mazito kuhusu Diddy pamoja na Jay Z. Kwenye live hii, Mark Curry alifunguka kuwa mazito ambayo yanawakuta kwa sasa Diddy pamoja na Jay Z hii ni kama karma kwa kile ambacho walikifanya tangu zamani, kwani kutokana na ukubwa wao, nguvu yao pamoja na uwezo wa kufanya makubwa hata kuwasaidia watu wengine, walikuwa ni wabinafsi kwa kujitajirisha wao wenyewe, yani kuonekana wakubwa kifedha na kadhalika, na muda ambao walikuwa wanapaswa pia kuwasaidia watu wengine na kujitolea mfano yeye mwenyewe kama rapper ambaye alikuwa chini ya Bad Boy Records na mastaa mbalimbali tu ambao walikuwa chini ya wasanii hao ambao walikuwa ni kama wakitumiwa kwa wao kuweza kujineemesha, huku wao pamoja na familia zao wakipitia magumu. Mark Curry katika live hii amesikika akisema kuwa Jay Z pamoja na Diddy hiki ambacho kimewakuta kwa sasa, akireflect Diddy kwa jela na mwaka wa 2025 kesi zake zikisubiriwa kuanza kusikilizwa, huku pia Jay Z akipambana na moja kesi kubwa ambayo ilimkuta tangu mwishoni mwa mwaka 2024 na mpaka sasa bado haijafahamika hatima yake. Mark anasema kwamba kwa sasa ni kama Mwenyezi Mungu anahukumu na hili ilikuwa ni swala la muda tu. Sikia hiki ambacho anakisema hapa, licha kwamba baada ya video zake kuwa shared na vyanzo mbalimbali vya kihabari, kila mmoja ameweza kulisema la kwake, huku wengine wakisema kuwa kwa nafasi ambayo aliipata yeye maybe alishindwa kuitumia vizuri, lakini kipindi ambacho watu wanapitia magumu haipaswi kuzungumzia kwa mabaya, kutokana kwamba kama asingekuwa akiyapitia haya basi hata yeye mwenyewe asingezungumza lolote. Shusha komenti yako pia. Hii hapa ni SnS Management.
Jay Z knows my name, Mark Curry. I ain't never talked. He ain't never picked up the phone and say, hey, Mark, man, I understand you going through some things, you know, as part of the industry fellow, somebody who been there with you all the time. What can we do to possibly make sure that you straight? You don't think they do? They don't do that. These crazy. They crazy. That's why they going through what they going through. Because you know why? You do not do God's children like that. Of course they are fake. Of course they are. Only way Diddy can come over this is give us more moguls. And honestly, it's no matter how that happened to Jay once Puff went in. I don't talk about them much, man. But I will tell you this. Don't think that Jay Z and Puff are the biggest moguls ever. They're great people. But what you want to look at is the great people that weren't able to become because of them people. So we're going to leave them there. How many people could have been greater that weren't made because of their empowerment? Like, how many kids didn't eat because they wanted to have a Thanksgiving party or a Christmas or birthday party? Be like, damn, I hear your party and stuff, but how many kids is eating? Ain't nobody eating off our celebration. Why are we celebrating? What we celebrating if ain't nobody eating? Y'all ain't got it. Diddy had the power to help other people. It's a shift in, it's like a change in balance, a shift. It's not about, it's not about what he can do. It's about what needs to be done. And actually, some people are not in position to be the power decision makers at hand. That means like the game has moved on. You can't do nothing except for sit back and enjoy what was given to you, because life moves on.